Gari kama gari. Kwenye kuruka tunaonaga wengi wakiruka, unaona kwa macho hivi anaruka. Yaani mfano wa kuruka ni kwamba anaenda anaweka analiachia linaenda.
Mimi naitwa Kiliane, natokea hapa mtaa wa Levolosi. Hii gari ilianguka wakati inarekebishwa pale juu, ikaletwa huku chini kwenye kutesti, ndo ikakata breki, dereva kuruka, ndo ikahamia upande wa pili huko. Asubuhi saa 2 ilikuwa imebeba ni marobota nguo na mauzi ya jumla jumla wanaouza hapa nyuma, mtaa wa nyuma hapa makao mapya.
Labda dereva alikuwa mwendo kasi au ilikuwa?
Hapana, ni gari ndo ilikuwa mbovu. Kwenye marekebisho, kwenye kutesti, walivyorekebisha kwenye kutesti ndo ikatokea hii. Na tunamshukuru Mungu pia, hamna aliyefariki, hamna mauti yoyote. Pia ni jambo la kushukuru, ni gari tu imeharibika. Na kulikuwa mna magari barabarani. Ni mzima, dereva aliruka wa kwanza yeye, ndo akaiacha gari kasororoka yenyewe. Athari yote iliyotokea labda ni barabara tu kuharibika na gari lenyewe, lakini kwa madhara ya watu kufa wala hamna chochote kingine. Mafuta yamemwagika. Yaani kwa ujumla ni ya mwenye gari na amepata hasara. Wako hapa kwa ajili ya uokoaji na kuhakikisha usalama wa mali na raia pia.
Naitwa Sabra Mufti. Nilikuwa napanga panga viti hapa, kaona gari inatoka huko, yani inatiririka, nikaona kama vile haina dereva, nikawa naishangaa. Dakika mbili hivi ndo naona imeanguka chini. Hotelini hapa nahudumia chakula. Muda sikumbuki, ila nakumbuka ni asubuhi tu. Kwa ile napanga panga viti hapa, kaona gari inakuja huko inatiririka, ninakuja resi, nikasema nini? Afu mlango uko wazi. Kuja kugeuka hivi kurudi hivi naona gari ipo chini. Nilishtuka tu, nilikimbia ndani. Nilikimbia ndani. Mimi nilijua labda mtu amekufa huko. Maana sikuona kama ina dereva au nini. Choendelea watu wakaja, nikaenda na mimi kuangalia. Nilikuja kusikia baadaye ndo aliruka. Ila mwanzo tulikuwa tunajua amefikiwa na hiyo gari, lakini baadaye ndo watu wakawa wanasema aliruka.
Naitwa Brian John, natokea Arusha hii. Kwa mfano hili gari lingekuta watu hapo kwenye hivyo viti, sasa hivi tungekuwa ni hadithi nyingine tunasimulia. Matokeo haya tunayoyaona barabarani, tunaumia sana sisi kama wananchi. Ndio hivyo tumeyaona matukio sasa hivi hapa. Lakini sasa hii barabara yetu iliyoko hapa pembeni yake kuna hoteli. Lakini kwa mfano ingekutana na watu hapo, hiyo gari singewaacha, ingewamaliza. La msingi tu labda tunaomba waangalie hii pembezoni ya barabara hapa sio nzuri kwa ujumla. Maana magari yanapita mengi na kuna muda hamna magari, na magari mengine yakipita kwa kasi anaweza akafeli pia breki. Ninavyosikia kwamba dereva aliruka kutokana na nimeona gari ameshindwa, inabidi ajiokoe. Amejiokoa, kwa hiyo ndo amepona. Kwa mfano ingekuwa sio mtaro ingeendelea kwenda kwenye nyumba za watu au watu walioko pembeni.
Yaani hii gari ilikuwa inatokea juu ikafeli breki. Dereva kwa busara zake akaona kwamba mbele kuna ice, ataendelea, maana hii barabara inatumika na watu wengi. Kaona kuliko aendelee kwenda na gari imeshafeli breki, akaona bora aliingize wapi? Aliingize mtaroni. Kwa sababu la sivyo hapa angesababisha majanga makubwa. Watu wengi wanagongewaga hapa kwenye ile bamsi hapa kwa sababu ya kufeli breki hivyo hivyo, lakini kwa busara zake akaona kuliko itokee maafa bora aliingize hapo. Hapo alijazuru mtu. Limezurika gari kama gari, labda na miundombinu ya barabara kama imemeguka, lakini ukweli ni kwamba alijapoteza maisha ya mtu. Anatokea juu moja kwa moja anashuka chini. Kaona kwamba bora aliingize hapo, ndio ikatokea kama hilo. Ni mfumo wa breki. Huo ni mfumo wa breki. Gari zote huwa usiamini gari unapokuwa kwenye gari, usiliamini. Unaweza ukaliwasha gari likiwa lizima, ukatoka nalo barabarani, ukashangaa vyuma vimeacha. Hivi vinatengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo mifumo ya breki inaweza ikafeli muda wote tu. Inaweza ikakataa tu. Ilikuwa na mzigo kidogo sana, lakini mzigo sio mzigo wa kuelemewa gari. Ni mizigo vidogo tu ambavyo unaona kama ile wanaweka pembeni ile, unaiona ile? Kama matrapa trapa hivi. Yaani hata ukisema dereva awe makini na nini, gari ni nzima, unaweza ukailaza ni nzima, asubuhi unaenda kuwasha, inatokea la kutokea kama hilo. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo haviaminiki, maana vimetengenezwa na wanadamu. Haviaminiki, yani siku zote wala usiamini gari kwamba ni nzima.
Gari ni nzima ikisha kufikisha kwenye safari yako. Ikisha kufikisha pale ndio tunapata uhakika kwamba gari ilikuwa nzima. Lakini lolote linaweza likatokea, na hapa ni mporomoko, unaona kabisa ni kwenye mporomoko hapa. Kwenye haka kakilima hapa gari inakuwa. Sasa unafika hapo unapeleka mguu, unakuta breki hamna. Sasa kuliko yatokee maafa bora uingize mtaroni. Mimi kwa mawazo yangu nasema amefanya vizuri kuliko angeleta maafa, maana hapa unaona kama hapa angegonga hiyo bajaji, labda bajaji kama hiyo, au angegonga kitu kingine kilichoko mbele yake, lakini ameokoa. Hapa watu wengi sana wanagongewaga hapa. Hata juzi dereva bodaboda amegongwa hapa, akafia hapa hapa kwa gari iliyofeli breki. Hizo ni sababu za kwake yeye anazojua yeye. Lakini kufunika hivyo ni kama tu unajidanganya, kwa sababu gari ikishafunikwa namna hiyo bado iko kwenye mikono ya polisi hiyo. Huwezi kufunika namba za gari wakati kama ulitaki utang'oa hapo, utabaki na namba, gari inaenda polisi.